Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Hamisa Mobetto bwana bado anazidi kutililisha baadhi ya jumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwa sababu anaona kama watu bado wanazidi sana kumfuatilia kupitia akaunti zao za Instagram.
Yep. Sawa sawa.
Watu wanazidi sana kumfuatilia kupitia akaunti zao za Instagram. Sasa akiwa kule bado Dubai, lakini huku bado anazidi kumsema sema na nini, naye anazidi kuwajibu hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Tuzikati hapa tuweze kukuletea taarifa kwamba bwana ameweza kujibizana na peji moja hivi ya udaku ambayo ilikuwa inamwandika sana
Mm.
originalist.
Yep.
Okay, aliweza kumwandika sana mara na dating sijui na kiongozi mara sijui ni nini. Akaja akasema jamani, mnikome kwa sababu mnaunganisha picha ambazo na mtu ambaye sijawahi hata kukutana naye.
Okay.
Kitu ambacho jamani mnanifedhesha sana. Na akasema kwamba hata kipindi hizi siku mbili tatu kipindi nimetoka kwenye mitandao watu walisema nina mimba ninalea.
Okay. Sasa hivi haonekani Hamisa kwa sababu ni mjamzito. Maneno ya watu, walimwengu, ukiposti sana tena inakuwa ni kero na tumeshakuchoka. Ukisema ujiondoe tena inakuja na kesi zingine, ni mjamzito nini. Kwa hiyo Hamisa ni mtu ambaye anabeba mimba sana nje nje, kwa sababu kama kidogo tu mimba, kidogo tu mimba, si ni hatari sana hiyo.
Sasa bwana Hamisa anaona kama bado watu wanamzungumzia sana. Amekuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba obsession. Ameenda Google kwanza akasearch the meaning of obsession. Obsession ni kama vile chuki au ugomvi, au sio?
Yep.
Yeah, wakamletea pale majawabu kwamba an idea or thought that continually preoccupies or intrude on a person's mind. Unaona bwana kwamba wakamwambia obsession is an idea or thought that continually preoccupies or intrudes on a person's mind. Katika ujumbe wake akaja akaandika kwamba katika maisha jifunze sana kutokuwa obsessed na mtu, yani kutokuwa na chuki na mtu, au sio?
Sawa sawa.
Anasema maana kila siku utakuwa unatengeneza picha ambazo zipo kichwani kwako tu, lakini kwake wala.
Hazipo. Yaani wewe ndio unakuwa unatengeneza story, lakini mhusika mwenyewe hata hajui chochote wala afikirii hicho. Unataka kutengeneza kwamba huyu asiwe atakuwa ananifikiria hivi, kumbe hata mhusika hafikirii hivyo. Ogopa sana hicho kitu.
Anasema hashtag na utu uzima wako hata upendezi.
Okay. Kwa unachokifanya na ukubwa wako wote huu, hata upendezee kuendelea kufanya mambo ya kipuzi ya kitoto, haufananii kabisa kufanania kufanya hayo mambo. Unakuwa unamuongelea labda Hamisa, afu bado Hamisa ni mdogo, unakuwa unamuongea si ni nini Hamisa hivi, alafu ni mtu mzima.
Kwa maana yake kumbe Hamisa anamjua.
Ya anamfahamu ndani nje. Wanafahamiana, si unajua hawa ni moja kwa moja, unakuta mtu anakuongea anakuandikaga lakini hajulikani kabisa, yani zero zero, hapana. Wanafahamianaga watu kwamba wewe ni nani nini. So unajua ile hata kwa mfano mtu mbea mbea afu ukamdia akadi muone hata kamdie mwana aje. Tumie picha yako hapo nikucheki. Wewe ni nani? Wewe unanifisha sana, sema unaandika vitu vikali sana. Anatuma picha yake sema kumbe ni wewe, nimeshakujua, nimeshakumanya.
Kwa Hamisa bwana anasema kwamba jamani, muache kumzungumza, muache kumuongea sana, kwa sababu kama ni maisha anakula maisha kwa bata zake mwenyewe.
Yep.
Naona bwana hapa tayari ameshafika jangwani kule. Maana ukienda Dubai pasipo kufika huku
Yeah, yupo huko. Maana yake unakuwa hujatenda haki.
unakuwa hujatenda haki. Anasema kwamba malengo ya mwili wake. Anasema kwamba I love you honey. Akaweka emoji za makopakopa. Kwa hiyo hapa ni shabiki anasema kwamba ye pia anatamani kuwa na kabodi kama haka ka mwanadada Hamisa Mobetto.
Yeye pia anatamani kuwa kama Hamisa. Sawa sawa.
Haya bwana. Akaja tena akaposti picha hapo akiwa katika lile janga jonga na mapikipiki. Alafu huyu hapa Hamisa akaja akasema note to self, you kill it mama. Akaweka emoji ya bomu na emoji ya moto.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Hamisa bwana anasema na nataka kile kwamba nataka kuwa na kile bora ambacho anakitaka na tayari ni mimi.
Okay.
Nataka kuwa kile bora ambacho mpenzi wake anakitaka na anasema tayari ni yeye.
Anakitaka. Sawa sawa. Yeye.
Hamisa Mobetto kwenye ubora wake,
Kwa mpenzi wake anataka mwanamke aliye bora katika maisha yake ambaye ni Hamisa Mobetto.
ambaye ni Hamisa Mobetto, kwa maanake ameshampata.
Kuona Hamisa Mobetto manake anaona yeye pale alipo ni bora to the maximum kwa mpenzi wake.
Yeah. Kwamba
Kwamba mpenzi wake hawezi hata kumsaliti kwa sababu yeye ni bora sana kwake.
labda mpenzi wake alishawahi kumuona sehemu kabla hajaoa kwenye mahusiano, labda ameandika kwamba natamani kuwa na mwanamke ambaye anakuwa na yuko hivi, ana sifa hizi, yuko hivi na hivi. Alafu Hamisa akajikuta zile sifa anazo. Kwa hiyo yeye ni bora kwa mpenzi wake kwa sababu sifa alizo anazotaka mwanaume anazo. Anataka mwanamke mrefu, mwenye shape, mwenye akili, mpambanaji, mwenye nini, mwenye nini. Hivyo Hamisa anazo, yuko full package. Kajaza, kasheheni.
Bwana huyu mdada ni tunaweza tukasema ni wa moto.
Okay.
Anarudi lini bwana Bongo?
Sijajua kwa sababu taifa ya kwanza wale wa Mbeya walisema kwamba baada ya kutoka Dubai anaelekea Spain, anaenda kula bata, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mwendo wa bata juu ya bata. Lakini sasa naona hashtag Peru mara Peru, huenda anaweza kuwa hata Peru tena, sijua. Ni mwendo wa kula bata tu, pesa ipo, ana mpenzi ambaye anaweza akafanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sishangai akaenda huko pia.
Kumbe sasa hivi tena anasema Peru tena.
Yeah, sasa sijajua anataka kwenda Peru sijui vipi, sijajua. Wewe unaweza kuwa anaenda Peru, anataka kwenda Peru tena huko.
Kila dada kwa nini wasio hata wanatoka hata wanaenda Serengeti huko?
Sasa hapa nyumbani tu hapa pashatembea sana.
Mikumi Manyara.
Hapa nyumbani.
Lakini unaweza kukuta watu wanaenda kule humu ndani bado hajafika hata Serengeti.
Yeah, wengi sana, wengi wengi wengi. Kwamba Serengeti hapa jui, Ngorongoro hapa jui, Selous.
Lakini anajua Parisi.
Anakuwa anapajua miji mikubwa nini. Sasa unajua anataka kwenda kuangalia, hataki kwenda kuangalia wanyama. Sasa wanyama wa nini? Kaangalie tembo. Mimi nilipe hela yangu nikanunua nikaangalie tembo. Anakuwa na wazi boto nikaangalie vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi. Anaenda nje huko, anaenda kuangalia vitu vingine ambavyo ni anaona yeye ni vikubwa kuliko kwenda kuangalia wanyama.
Wazungu wanatoka kule unapoenda wewe, wanakuja huku kuangalia.
Unajua wenyewe kule kwa uhaba wa wanyama, lakini mtu anapita tu anasafiri tu, anapita mle Serengeti, mle anaondoka zake, anaenda wapi huko, anakutana na tembo njiani, anakutana na nini, anasema okay, ndo hao washaga wazoea. Lakini wazungu wenyewe kule kwao ni changamoto, wanaonaga tu kwenye movie, nataka nikaone live. Kwa hiyo ndio maana utofauti unakuwepo. Sisi tunatamani kwenda mbali, na wewe umepewa fursa sasa hivi uende mbuga za wanyama Serengeti au tukupeleke wapi?
Hivi watu washawahi kwenda kweli? Hata Serengeti.
Huwa tu napitaga tu katika harakati zangu tu mbuga za wanyama, nishaenda huko Brigi, unaifahamu Brigi? Hifadhi mpya ya Chato huko ndani ndani huko. Nishaendaga huko sana huko yani. Lakini sio kwenda kwa ajili ya kutalii, napita zangu na mishemishe zangu, natafuta hata kuni za kupikia. Bahati mbaya najitokeza, lakini sio kwenda kutalii mbuga.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.